Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa Iyamba Letu TV kwamba tunazungumzia kuhusu mabadiliko ya mkuu kiongozi mratibu wa PDDRCS nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Bwana Tommy Tambwe amebadilishwa na sasa nafasi yake imechukuliwa na Padiri Jean Bosco Bala. Jean Bosco Bala alikuwa mkuu wa CESAC, Conseil Supérieur de l'Audiovisuel Congolais. Sasa kubadilishwa kwa mratibu wa mpango wa upokonywaji wa silaha nchini DRC PDDRCS, baadhi ya makundi yanayomiliki silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mashirika ya kiraia yamepongeza Rais Felix Tshisekedi kwa swala hilo. Tommy Tambwe Rudima alipoteza kiti chake na sasa kimepewa mkurugenzi wa zamani wa taasisi ya ukaguzi wa vyombo vya habari nchini DRC CESAC, Padri Jean Bosco Bala. Makundi mengi yamesema kwamba Tommy Tambwe ilikuwa ni sababu ya wao kutokuweka silaha zao chini. Umesikia baadhi ya tulioongea nao. Kwa sasa leo tumempokea hapa studioni Bwana Bubasha Tangani David. Alikuwa mpatanishi wa makundi yanayomiliki silaha, aliyewahi kuzungumza nayo hayo makundi kutaka kujiripoti kwa kujenga amani, na aliwahi kutumika mara kadhaa na Tommy Tambwe. Hivyo tumemwalika kuzungumzia swala hili la mabadiliko ya kiongozi huyu. Bubasha Tanganya Davide, ujambo na karibu hapa.
Asante ndugu mtangazaji, jambo jambo tena.
Karibu tena katika vipindi vyetu hapa Iyamba Letu TV.
Asante, tumekaribia kabisa.
Naam. Baadhi ya makundi yanayomiliki silaha yana support, yanaunga mkono, yamefurahia hatua ya Rais Felix Tshisekedi kufanya mabadiliko ya mkuu wa PDDR. Unafikiri haya mabadiliko yanaleta matumaini fulani?
Acha kwanza nisaishe kidogo hatua ambayo makundi mamoja mamoja wamechukua kama decision ya kusapoti sana hii mabadiliko. Mimi sitaongea kama msemaji wa makundi ambazo zinashikilia silaha, ila nitakujibu kama kijana mkongomani halisi ambaye anafuatilia masuala ya amani hapa Kongo, Uvira, Fizi, Mwenga. Ni kwamba kwa kweli tumesikia mabadiliko kwa ngazi za juu za kitengo cha PDDRCS ambako Mheshimiwa Rais wa nchi Bwana Felix Tshisekedi ameamua kubadilisha kiongozi wa PDDRCS ambaye alikuwa Mheshimiwa Tommy Tambwe Rudima Emmanuel ambaye ninaheshimu sana, na akaweka kiongozi mwingine ambaye anaitwa Baba Pasteur Abe Jean Bosco, na yeye ambaye alikuwa kwa kitengo fulani hivi na akaondoshwa kule akaletwa kwa PDDRCS. Acha kwanza nipane mwangaza kidogo. Kazi za serikali ya Kongo ambako watu wanawekwa kwa nomination ni kazi za kuheshimu, ni kazi za kupenda na tena ni kazi za kufanya kwa moyo, kwa sababu leo uko hapo, kesho haupo. Hiyo ni kawaida ya kazi za serikali. Na kuondoshwa kwa kazi ya serikali ndio labda kunaweza kuwa makosa fulani fulani, lakini kwa kawaida de poste politique kuna kuwaka malengo ingine tofauti ambayo labda watu wa ngazi za chini hawataelewa kwa haraka. Acha nijibu kwa haraka haraka swali lako. Kama kuna kuwa zile makundi ambazo zinashikilia silaha ambazo zimepongeza hatua ambayo Bwana Felix amechukua, haijakuwa kosa sana, lakini iwe imeleta leson kwao, na hiyo leson iwasaidie kuamua kwa kweli mia kwa mia kwamba wanaambatana na mpango wa serikali, kwa sababu mpango wa serikali unabaki daima na hautaisha hapa kesho wala kesho yake. Hata kama watabadilisha wakuu viongozi, lakini mpango wa serikali unabaki pale. Na Kama wamekataa kwa sababu ya moja mbili tatu, basi wakaribie. Hata leo tayari wamebadilisha kiongozi. Hatujapata ripoti hata mmoja mwenye ametoka kwa pori na akaingia kwa programu.
Wananchi
Hiyo ni maswala ya wapoliticiens ambao wanapiganisha piganisha kila siku mpango wa amani. Oh, sisi hatukutoka kwa sababu ya yule wala mwingine, eh? Na saa watakuwa wamebadilisha, watageuza pia lugha. Unaona, hata baba Abe wakimuondoa leo kazini, eh? Atakuwa labda chanzo cha wengine ambao watasema hapana, sisi tumekataa kwa sababu ya baba Abe. Lakini ni malugha ambazo zinatembea kwa wakati, na hizo lugha zinaletwa na wafanyasiasa ambao wanapiganisha, hawapendi Kongo iishi au ipate amani ya kudumu. Ila sisi tunaendelea kusapoti mpango wa amani na tunaendelea kualika makundi ambazo zinashikilia silaha tofauti na mpango au serikali ya Kongo waje kwa haraka, ikiwemo M23. M23 nayo itasema kama imekataa kwa sababu ya Mheshimiwa Tommy Tambwe? Hapana, ni raison zingine zao tofauti na hizo. Unaona, yaani kwa leo siko tayari kukubali kama kuna kuwa kundi fulani ambayo imekataa kuacha silaha kwa sababu ya mzee Tommy. Hapana, wale wote ambao watakuwa wametembea kwa mawazo hayo wanashuhudia uongo, kwa sababu Tommy Tambwe amefanya kazi nzuri ambayo inakuwa na matunda yake hata leo.
na
Kuna wale wakuu viongozi tena mashujaa wa makundi ambazo zinashikilia silaha Uvira, Fizi, Mwenga ambao wametoka na wanakuwa kwa leo kwa centre d'accueil, unaona, wanafuatilia mafundisho mbalimbali ambayo yamepangiliwa na programu. Hilo nimetaka kusema.
kulikuwepo kuna taarifa ambazo tumezipata kwamba kuna baadhi ya wafadhili ambao mnaita kwa Kifaransa les bailleurs de fonds ambao walikuwa na ma reticence, walikuwa na masito ya kutoa financement kwa mpango. Baada ya mabadiliko haya ya Tommy Tambwe, wale wa bailleurs watafinancer.
Mimi sitasema kwa niaba ya wabayer, niko nasema sawa analyst. Unaona, kama wamekataa kutoa msaada wao wa kipesa sababu ya mzee Tommy akiwa anaongoza PDDRCS, wasilete leo. Mpango unabaki mpango wa serikali ya Kongo na hautabadilika. Yale ambayo ile fondation, ile msingi ambayo mzee Tommy ameacha, mwingine ambaye amewekwa ataendelesha. Mpango unabaki ule ule, hakuja kuwa mabadiliko. Na wale ambao wameleta mchango wao au msaada au financement yao kwa wakati wa mzee Tommy wamesaidia mpango. Vile vile kwa leo kutatokea wengine, si kwamba watakuwa na maswali ya kusema tulikuwa tuna sita sita sababu ya huyu au mwingine. Hapana, au walikuwa bado hawajapata pesa, na wakati watazipata watazileta, kwa sababu zitakuwa zinakuja kwa Kongo. Asante.
Baadhi ya makundi yalisema, yalimlaumu Tommy Tambwe kwamba ni ancien wa RCD Goma. Wengine wanasema kwamba alikuwa karibu sana ya Jean-Marie Runiga wa M23 na hicho kikawafanya wao kuwa na mwendo wa kinyonga kutoka misituni. Unasemaje kwa hilo, unadadisije hapo?
Mimi naweza nikasema kama hayo yote ni masemi ya uongo. Ni masemi ya uongo kwa sababu msiasa watu wanastahili kuelewa siasa ni nini. Siasa inasema kama adui wa leo ni rafiki wa kesho, na rafiki wa leo ni adui wa kesho. Si kwamba kwa sababu nilikuwa nakosa sana kwa masomo mu primaire aseme siwezi kuwa napata ma distinction ku université. Ni question ya kuchanger na kukamata ma stratégie zingine. Unaona, kama amekuwa kwa RCD, si kwamba makosa yote itakuwa ni yeye ameyafanya, kwa sababu hata kwa government ya Congo kuna wale ambao wametoka kwa RCD na wanakuwa na mwenendo bora kwa leo na wanafanya mambo mengine mazuri kushinda yale yenye walioyafanya kwa wakati ile ya RCD. Unaona, RCD ndiyo ilikuwa ni rebellion, après ikachange vision, Ikakuwa ni parti politique, kwa leo inatoa wakadre ambao wanaongoza nchi ya Kongo. Tunawajua sisi sote. Unaona? Si kwamba wale wakada ambao wametengenezwa na RCD watakuwa ni wabaya pia kwa Kongo. Si wote. Ila nataka nikerebeshe na nisaidie wa ndugu wapenzi ambao wanatufuatilia kwa saa hizi. Yule ambaye ametumika na RCD na leo ametoka kwa RCD, RCD comme parti politique haiko Union Sacrée, imekataa mambo ya Union Sacrée. Mais yeye ameambatana, yeye iko ndani ndani tena ndani kwa Union Sacrée na anatembea kwa vision ya chef de l'Etat. Huyo mtu haiko mtu wa kupiganisha. Ukimpiganisha unampiganisha mheshimiwa rais wa nchi. Ndio sababu watu hao wanaelewa siasa inataka kusema nini. Tusikawie kawie, tuambatane na mpango wa PDDRCS. Tusitembee na jina la mtu. Ni program. Ni kitu ambacho kitabaki daima. Hakitakuwa kimewekwa leo na leo leo kinaishi. Hapana.
Kwa Tommy Tambwe sio yeye tu ambaye alikuwa ni blocage kwa magroupe armés kutoka porini.
Na hata leo hiyo Kiswahili au hiyo lugha utaisikia baada ya mwezi moja, wakati tunakuwa na kiongozi mpya. Na yeye ataonekana amekuwa na makosa yake.
Tunaye tayari.
Ndio sababu makundi yamekataa kuleta kujiorozesha na kuambatana na mpango wa serikali ambao ni PDDRCS. Yaani hiyo ni lugha tu ya wafanya siasa. Leo wanatengeneza lugha moja, kesho yake wanatengeneza lugha nyingine, kesho yake wanatengeneza lugha nyingine. Hii lugha ya kusema kama hawakutosha, hawakuambatana na mpango kwa sababu ya PDDRCS. Miaka iliyopita tulikuwa na UPNDR ambayo haikuongozwa na Mheshimiwa Tommy Tambwe. Tulikuwa na CONADER ambayo haikuongozwa na Mheshimiwa Tommy Tambwe. Unasikia ndugu mtangazaji? Kwa sababu ya nini hawakuondoka na wakaambatana na mpango ule? Yaani ni lugha tu za kisiasa siasa, lakini hata serikali nayo iko inajifunza hizo lugha zinaletewa na nini, na serikali itakuwa na jibu kwa zile lugha.
Kwa hiyo watu wa Tommy Tambwe waliokuwa nyuma ya Tommy Tambwe, waliompenda sana, waliotumika naye Uvira, Fizi, Mwenga, Ituri, Nord Kivu, Kinshasa, hawatofadhaika kabisa na haya mabadiliko, wengine labda kukimbia hata na vitu vya ofisi. Uzani hivi
Nawaza unajua, kila mtu anakuwa na uelewa wake tofauti na mtu mwingine. Mimi nimepata msaada kabisa kutoka kwa mzee Tommy. Yeye naishuhudia, hakuna mtu ambaye amenishurutisha niseme hii. Tena naiongea kwa media. Amenisaidia. Mimi ningali mtoto mdogo sana, lakini nimepata elimu kubwa na kazi mbalimbali ambazo nimefanya hapa Uvira. Amenipatia mastrategie. Unajua masomo haishaki, na kama unapenda kukomaa inabidi upate mashauri ya watu wazima kwa ngazi mbalimbali. Ameleta jiwe ambalo limenitengeneza mimi leo kuwa David ambassadeur de la paix, na kwa leo ninakuwa na vision zingine ambazo labda kwa miaka yangu ningeogopa, lakini tuko wanaume kwa sababu inabidi kuamka na kutumika kwa kuboresha nchi ya Kongo ambayo ni nchi yetu sisi Wakongomani. Unaona, kwa kweli ametusaidia. Ni mzee ambaye ukiongea naye unagundua ndani mwake ana mashauri ya kutengeneza wa vijana.
tofauti na watu wanavyomfikiria alivyokuwa RCD.
Wasimame na wachangie kwa kuboresha nchi ya Kongo na nchi ya Kongo iendelee. Unaona, labda wale ambao wanaweza wakamshakia shakia kwa masuala moja au nyingine, mimi sitasema kwa ngazi ya kama wao. Mimi ninasema kama mimi David Bubasha ninaongea yale ambayo mazuri nimeyaona kwa mzee Tommy. Vraiment ninamfelicite sana kwa kazi zote ambazo ametusaidia na ametufanya leo hivi kujulikana hapa Uvira. Hapa Uvira haiko rahisi wewe kujulikana, lakini mchango wake kwa kazi na miradi mbalimbali ametufanya sisi kuwa hivi leo, na hatuwezi tukamsahau. Acha tumpongeze na tumpatie tena moyo. Ninawaza hata kama ametoshwa kwa PDDRCS, Bwana Rais wa nchi anamtayarishia kitu kingine kikubwa tena, kwa sababu unajua mzee Tomi ameitika kutumikia nchi ya Kongo kwa hali zote kama Mkongomani, na iko tayari kabisa kutumika kwa miradi ya maendeleo, kwa miradi ya amani na kwa miradi ya security ya Kongo. Inabidi atumike kwa sababu ni Mkongomani na anakuwa na ujuzi mwingi. Unaona? Ndio hivyo ndugu mtangazaji, wengine wote ambao wataleta maneno maneno, lugha mbalimbali za kutaka kuchafua mzee Tomi, acha nikwambie kitu kimoja.
Waliokuwa karibu yake
Ukiona muti kwenye mti wanatupa majiwe, yani kunakuwa matunda tena mazuri tena ambayo yanapendeza watu. Ndio maana utaona tunapiga majiwe kusudi tule ile matunda. Na wale ambao tuseme sisi ambao tumetembea pamoja na mzee Tomi, tusivunjike moyo, kwa sababu ameondoshwa leo, kesho atakuwa nafasi zingine. Na kama atakuwa nafasi zingine, hatakuwa tu sababu ya atutumikie sisi, atakuwa sababu ni mtu mkubwa kwa Kongo na atatumikia wakongomani wote bila ubaguzi. Hana ubaguzi na anatumika bila kujali hiki wala kile. Anaona mchapakazi ya halisi ni yule anapokea na anaambatana naye. Kama huko mtu wa kufanya kazi vizuri, anakuweka pembeni. Asante.
Na wakuu viongozi wa kiserikali katika tarafa za Uvira, Fizi na Mwenga, unawashauria nini ili mpango huu wa PDDE upate kufikia malengo yake, receipt ionekane?
Kwa mashauri yangu ni kwamba tupokee mpango kama wa serikali, tusipokee mpango kama ni wa mtu. Tukiupokea mpango kama wa mtu, tutachoka na tutafikia lengo. Lakini tukikamata mpango kama wa serikali, hapo tutatembea vizuri na tutafikia kwa lengo. Unaona? Kama kwa leo kunaweza kuwa lugha mbalimbali juu ya mpango, kwa sababu umeongozwa muda mrefu na mzee Tomi, ni kwa sababu wameona mtu, hawakuona mpango kama mpango wa serikali. Ninaalika tabaka zote za watu wa Uvira, Fizi, Mwenga, province ya Sud Kivu, Nord Kivu, Ituri, Manyema na Mkongo yote mzima, wachukue mpango wa PDDRCS kama mpango wa serikali ya Kongo, na unakuwa na malengo yake ambayo inajulikana na watu waupokee na waambatane nao. Makundi yote ambayo yanashikilia silaha waambatane na mpango wa serikali, kwa sababu unajua probleme ya M23 leo walikuwa wanazoea kujiingiza tu kwa FARDC, kujiingiza kwa serikali wakiwa na malengo ya kuingia kwa FARDC, polisi na kadhalika. Huu mpango umekataa katu katu kama yeyote mwenye atatoka kwa kundi ambalo linashikilia silaha hatapokelewa kama yenye na bloke magrupu za arme za mingi kutokuambatana na programu. Na programu ipo, na Mheshimiwa Felix amesema kama haitawezekana kunegocier groupe armé. Kwa leo ni yule ambaye anajisikia volontairement aje aambatane na programu, na mwenye atakataa ajisimame yako kama kijana, kama mwanaume akisubiria chante makuni. Asante.
Unafikiri kwa kumalizia, unafikiri ni kwa nini Rais Felix Tshisekedi amemfuta kazi Tommy Tambwe?
Hakuna kosa lolote, hakuna kosa lolote. Les hommes passent, les institutions restent. Les hommes passent, les institutions restent. Hii PDDRCS haikuwa ya mzee Tomi, hapana. Hii PDDRCS haiko ya mheshimiwa Jean Bosco, hapana.
Jean Bosco.
Na kesho kutaweko mwingine, na kesho yako kuna huko mwingine. Unaona? Ndio maana niko na shawishi watu kama kuambia kama tuchukue PDDRCS comme un programme de l'État congolais. Hapana comme programme wala kitu cha mtu. Sababu Bubasha anasimamia PDDRCS asemi na kuwa ya Bubasha, hapana. PDDRCS haikukuwa ya Tomi. Na PDDRCS haiko kwa leo ya mheshimiwa Jean Bosco. PDDRCS ni chombo cha serikali ya Kongo.
Na wakati serikali ya Kongo itaamua mabadiliko, hakuna mwenye ataizuia.
Watu wategemee nini kwa mpango huu?
Mpango ni wa amani na unaalika makundi ambayo yanashikilia silaha mbalimbali ije ijiorozeshe kwa kuambatana na kutafuta amani ya kudumu kwa Kongo. Vile vile inaalika makabila mbalimbali ambazo wamechukua violence na ubaguzi ndio wanaviweka mbele. Waachane na mambo hayo kwa sababu haitatusaidia kitu. Tuishi amani, amani itatupeleka kwa maendeleo na maendeleo yanatupeleka kwa kusonga mbele.
Ushauri wako kwa kukamilisha sasa kwa Jean Bosco Bahala, mratibu mpya, mbinu zipi azichukue kwa kufikia kukamilisha kufaulu mpango huu?
Ndio, nashukuru sana. Unaona yeye ni mzee mwenye ana busara, anaelewa kazi yenye amepewa na ni natif tena wa province yetu ya Sud Kivu. Acha kwanza nimpongeze na nimkaribishe kwa program na sana sana nionyeshe kama wa vijana wa Uvira, Fizi, Mwenga tuko karibu kabisa kuambatana na kumsindikiza kwa yote yale ambayo yatatembea sambamba sambamba na mpango wa amani wa PDDRCS. Pia tunamkaribisha awe vraiment souple, atembee nafasi mbalimbali, aonane na makushi mbalimbali kusudi pale kwenye mwenzake ameachia na yeye aweke lijiwe aongezeye, itakuwa vizuri sana. Na kingine ni kwamba PDDRCS inakuwa na vitabu vyake ambavyo vinaongoza PDDRCS. Nawaza atakuwa mwa ile ile logique moya, na kama kutakuwa strategie moja yenye kutembea vizuri, anaweza akabadilisha kusudi tufikie lengo sisi sote. Wakongomani wanahitaji amani na amani ni kwa watu wote. Asante.
Bobasha Tangania David, tunakushukuru kwa muda wako.
Asante, asante. Nashukuru si journalist.
Asante mpenzi mtazamaji wa Iyamba Lyetú TV, hadi hapo tumefika mwisho kabisa wa mazungumzo yetu ya leo. Umeenda kufuata jinsi gani mabadiliko yamefanyika, kubadilishwa kwa mratibu wa mpango wa upokonywaji wa silaha nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo PDDRCS. Baadhi ya makundi yanayomiliki silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na mashirika ya kiraia yamepongeza Rais Felix Tshisekedi kwa swala hilo. Tommy Tambwe Rudima alipoteza kiti chake, amefutwa kazi hiyo na sasa kimepewa mkurugenzi wa zamani wa taasisi ya ukaguzi wa vyombo vya habari nchini DRC CESAC, Padiri Jean Bosco Bahala. Unamtakiaje presidenti na mkurugenzi mpya wa PDDRCS? Unawaelezaje waliokuwa nyuma ya Tommy Tambwe? Tommy Tambwe mwenyewe wewe unamwambiaje? Namba zetu za simu kwa maoni zipo hapo chini, na karibu ikiwa una msaada wowote wa kutusaidia ili kazi yetu ipate kwenda mbele, tunakukaribisha. Vile vile sambaza video hii kwa wengine wapate kunufaika na mahadibisho ambayo yalikuwemo katika kipindi chetu hichi. Share kabisa kwa wengine, unaweza ukalike na ukasubscribe channel ya kwetu. Nimshukuru sana Tony Kambambili ambaye alikuwa upande wa kamera na Bitunza Rusia dereva wetu. Mimi ni Thompson Unjibata Ngalomjam. Tukutane tena baadaye. Usiwe unapitisha saa nzima hujacheki hapa Iyamba Lyetú TV. Kila muda baada ya saa moja, saa mbili tunakuletea habari mpya, tunakuletea hapa tena habari mbichi mbichi kabisa toka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tunaangalia sana masuala ya usalama, amani, vita na siasa ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na ukikumbuka kwamba wakati huu nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ndio inakwenda kwenye mchakato wa uchaguzi. Tutakuwa tunakuletea hapa wagombea viti vya kwenye kiti cha urais, wagombea ubunge, kila mmoja na jina lake, kila mmoja na kazi alizozifanya, alafu wewe unaenda kubalance yupi anafaa kuchaguliwa, yupi hafai kuchaguliwa. Kwa hiyo usio unapitisha muda hujacheki hapa, tunakuandalia kabisa mambo kemkem, mambo mazuri. Halamsiki.
Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.